Na kikundi tunaenda huko kuchangishana kifurushi. Ndienda muda wa saa 10, tuliachiana muda wa saa 12. Baada ya saa 12 nikapita kwa mdogo wangu, kulikuwa na wageni. Kakaa hapo muda wa saa 2, nikaanza kuja, najua kawaida tu tunavyokujaga na biashara. Kwaga napeleka masupu narudi hata saa 3. Lakini siku hiyo muda wa saa 2 nikaja kuja kufika hapo tu chini hapo, nikamwona mtu ndiye mwacha huko nyuma anatokea mbele. Kamuuliza, mara akaniuliza, mara hivi umefika huku? Nikasema yeye nimefika huku. Nikaanza kuja kugeuka kidogo, namuona yuko mbele, akanipiga ngwara. Kunipiga ngwara hapo barabarani, akanikanyaga nani? Akanikanyaga na kiatu kwenye shingoni. Akanivutia sasa kwenye nani? Nikakosa hata pumzi ya kusema hata nipige mayowe watu wanisikilize. Akaanza kunibaka. Kunibaka kama fahamu zimo, mwisho zikaniishia. Zikaniishia hapo, ikabidi nimekosa hata akili. Saa 11 nikasikia gari linapita. Kasika alfajiri. Kasema kuna nini? Kajishika macho yamening'inia, damu zimejaa. Sasa kuna bwana mmoja humu yumo anaendaga huko nani mjini. Nikamwita, mkamsikia sauti anaimba imba anaenda mjini. Akasema nani? Mimi. Akanisogea, akaanza kulia. Na watoto wangu sasa wamefika wanaenda shule. Yeye akabidi akanisimamisha, akanikamata watoto kunileta nyumbani. Huyo nani huyo akabidi akimbie aje awaambie nyumbani. Ndio wakaja wakanipokea, wachukua pikipiki mpaka polisi. Nikapewa barua, nikaenda hospitali, nikashindikana, nikaenda Nkola Ndoto. Nikatibiwa, ikabidi nitolewe macho na mavyumu alikuwa ananitobolea hayo ya kushonea nani maembe. Nikarudi mwezi mzima na kitu, wa pili ndo nikaja hapa. Nikakaa mwezi mmoja, wa pili ndo tukaanza kesi. Labda pale nilipokufa ndo akaamua nitolee macho. Ni mtu wa humu humu tu, alikuja kama kikazi, alikuwa anapasua mbao. Kaja nani? Sasa baada ya kunani hapo akaja wakaniuliza, nikasema, wakaanza kumfuata akakimbia. Siku ya kwanza, siku ya pili wakamkamata yuko Wendele kwenye nani, kwenye manani ya kupasulia mbao. Wakamkamata huko na nguo zake za damu. Ninao watoto 10 waliokuwa hai. Hapa nilokuwa nao na watoto 7 na mjukuu wa 8. Mume wangu kisha nikimbia. Alinikimbia mwaka 2014 baada ya kutokea hilo tukio. Maisha yangu ndo kama hivi mabovu tu, chakula nilikuwa nasaidiwa tu na majirani jirani. Hata sasa hivi chakula ni shida tu. Watoto wanaenda kibaruani. Tunafanya hivi mamboga wanapeleka mjini, maembe ndo kama haya tunapeleka mjini, tunapata hata kaunga. Napenda tu wanipe kama msaada au wanipe mradi wowote wa kuweza kunisaidia.
Mama yangu ameumia sasa hivi mimi kusoma shule kuwa naenda shule kila siku. Naona yani shule naona ni bado. Yani nikienda shule nawaza tu yani mama yukoje nyumbani. Yani sasa hivi shuleni ndio naona sasa hivi ni hali, sasa hivi ninajua jua sasa kusoma. Sasa mama naye nyumbani huko anateseka tu. Muda mwingine anatuambia tuache shule, tunaacha kweli, tunamsaidia kulima. Maisha ndo haya tu, tunaishi kwenye nyumba, vitanda hatuna, magodoro hatuna. Yaani nguo za kuhangaikia, yani unakuta unavaa nguo moja kwa wiki. Ningependa tu watusaidie, mama yangu anisaidie na mimi anisaidie, anipeleke shule nikasome.
Katika kutatua tatizo la huyu mama tumekuwa naye ukaribu sana sisi kama dawati la polisi Kahama, tumekuwa naye kwa ukaribu sana, ambapo mara kwa mara tunakuja kumtembelea. Kiukweli ni huzuni, lakini sisi kama dawati la polisi Kahama tunaomba wadau mbalimbali wanaomuona huyu mama na walioguswa na tatizo la huyu mama, tunaomba tusiishie kwa sisi tu, tunaomba huyu mama ana uhitaji mkubwa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.